Na kama ambavyo nilivyosema awali, sisi kama Wanashinyanga tumejikita katika kutangaza mkoa wetu na kuhakikisha kwamba tunakaribisha wawekezaji waweze kuja na uwekezaji ule uweze kuwa na matokeo chanya kwa wananchi wa Shinyanga. Kwa miradi ya kimkakati, katika miradi ya kimkakati, serikali inaendelea na ujenzi wa mradi wa umeme jua, uzalishaji jua uliopo katika kijiji cha Ngunga wilayani Kishapu wenye megawati 150 unaugharimu shilingi bilioni 323. Lakini pia mradi mwingine ambao ni wa kimkakati, ukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Ibadakuli Shinyanga chenye urefu wa kilomita 2.2 pamoja na ujenzi wa jengo la abiria unaogharimu shilingi bilioni 52. Na hapa mtakumbuka kwamba mkoa wa Shinyanga una viwanja vya ndege viwili. Kiwanja cha ndege kidogo ambacho hicho kilikuwa ni airstrip ya wenzetu wa Buzwagi wakati wanafanya uchimbaji, na hivi sasa tayari jengo la abiria kule pia limekamilika, na kupitia Wizara ya Uchukuzi tunaenda kuwa na runway ambayo itaweza sana yenyewe kuendelea kupokea ndege kubwa. Lakini wakati huo huo pia kama ambavyo nimezungumza, uwanja mkubwa na wa kimkakati uko Shinyanga, pale Shinyanga mjini. Kwa hiyo tunaenda kuwa na viwanja viwili, kimoja kikubwa, kingine kidogo, ili kuweza kuhakikisha kwamba yeyote ambaye anakuja kuwekeza ndani ya mkoa, lakini pia na wananchi wetu wana uwezo wa kuchagua kiwanja gani watumie kutokana na umbali wa maeneo ambayo wanatoka. Lakini kikubwa zaidi nimetoka kuzungumzia mradi huu wa umeme ambao uko wilaya ya Kishapu. Nilipenda pia kugusia kwamba mradi huu una miradi midogo mitatu ya kurejesha kwa jamii. Nilizungumzia ni namna gani ambavyo Shinyanga tumejikita katika kuhakikisha kwamba uwekezaji wa aina yote una CSR. Kwa hiyo mradi huu wa uzalishaji umeme una CSR zifuatazo, kwamba umeme utakaozalishwa huu wenye megawati 150 unaenda kuunganishwa kwenye grid ya taifa. Lakini hatuwezi kuwa na eneo tukazalisha umeme ukaenda kuunganishwa moja kwa moja kwenye grid ya taifa kama wananchi wa eneo husika hawatopata huo umeme. Kwa hiyo japokuwa umeme huu ambao unaenda kuzalishwa katika kijiji cha Ngunga ambacho tunaenda kuzalisha megawati 150, wananchi wa vitongoji vyote ambao vinazunguka eneo hili wanaenda kuunganishiwa umeme bure kabisa. Kwa hiyo ni moja kati ya huduma ya mradi inaenda kuwafikia wananchi. Lakini kingine ni kwamba mradi huu wa kuzalisha umeme unaenda kupeleka maji kwenye vitongoji vyote vya kijiji cha Ngunga ambacho ndo kuna mradi huo wa uzalishaji umeme. Lakini pia tuna harakati sasa hivi na zimeshaanza ujenzi wa kituo cha afya katika kijiji hicho hicho. Na hii inafanya nini? Inaenda kusaidia wananchi kwanza kupenda miradi na kuona kutamani miradi iende kwenye maeneo yao. Kwamba leo hii tuna eneo ndani ya kijiji chetu ambako kuna mradi wa kitaifa wa kimkakati wa kuzalisha umeme. Japokuwa umeme ule unaenda kuunganishwa kwenye gridi ya taifa zile megawati 150, lakini wakati huo huo pia uwepo wa ule mradi kwenye kijiji, kwanza unaenda kujenga kituo cha afya pale kijijini, pili unaenda kuunganishia maji wananchi wa kijiji chote na vitongoji vyote, lakini wakati huo huo pia wananchi wa kijiji hicho na vitongoji vyote wanaenda kuunganishiwa umeme.